Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Anbiya, qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Walipoulizana suala, man fa'ala hadha bialihatina, ni nani aliyewafanya hivi miungu wetu? Maana suala lenyewe linachekesha. Ina maana miungu wenyewe ni madhaifu, hawawezi haja kujitetea, hawawezi. Ndio maana wakakubali kipigo kutoka kwa Nabii Ibrahim. Ndio yule mmoja katika masahaba alikuwa na mungu wake wa mti akimwabudu kabla ya imani. Siku moja akamwona anatiririka maji sanamu wake, akitazama pembeni akampata mbwa, akitazama juu anaona hakuna mawingu wala mvua haikunyesha. Sasa kilichomrovya huyu Mungu wangu nini? Lakini baada ya muda mfupi akatabayan kwamba yule mbwa amemkojolea yule Mungu wake. Basi hii ilikuwa sababu ya yeye kubadilisha msimamo wa ibada. Akajiuliza, arabbun yabulu thulubanu birasi, kweli Mungu anakojolewa na mbweha au mbwa juu ya kichwa chake? Vipi asimwambie sogea pembeni huko au unanikojolea? Kwa nini akubali kutiwa najis na kiumbe wake? Arabbun yabulu thulubanu birasi. Akasema laqad dhalla man balat alayhi thaalibu, amekuwa dhalili mno yule mwenye kukubali kutiwa mikojo na mabweha na mambwa. Kisha akasemaje? Bari'tu min al-asnami fi dunya kulliha wa amantu billahi alladhi huwa alwahidu. Kuanzia leo masanamu wote wanikome, sitoabudia tena miti, mawe, vitu ambavyo vyenyewe kwa wenyewe haviwezi kujiondoshea madhara. Vipi vitatuondoshea sisi madhara? Basi akili tu inakataa pale waliposema sami'na, waliposema man fa'ala hadha bialihatina, ni nani aliyewafanyia haya miungu wetu? Ndio sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Akasema tumemsikia kijana anaitwa Ibrahim, na bila shaka ndiye aliyefanya kazi hii. Nini tumpe adhabu yake baada ya kuletwa? Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Wakasema mkitaka kuwanusuru miungu wenu mpaka wakubali miungu kwamba kweli mmetake action, mchomeni moto. Ndo kuni zikatafutwa, akaletwa ala ayuni nnas, zikawa kama mfano wa jengo ghorofa, banau bunyanan bil ahtabi wal akhsha, kwa kuni wamejenga mfano wa ghorofa. Kisha wakamchukua katika teo ile wakamrusha Nabii Ibrahim huko mbinguni kote, kelele, malaika, tasbih, tahmid, Khalilur Rahman yulqa fi nar, kipenzi cha Mwenyezi Mungu anachomwa moto leo. Inasemekana malaika wa kusarifu upepo alimwomba ruksa Mwenyezi Mungu, akamwambia ya Rabbi, nipe ruksa ni utume upepo utawanye tawanye moto ule. Malaika wa mvua, nipe ruksa nianze kububujisha maji yatakaozima moto ule ambao anataka kuchomwa nani? Khalilu Arrahman. Lakini wewe unadhani Mwenyezi Mungu amemwita Ibrahim Khalil bure bure? Kipenzi, rafiki wa ndani kabisa. Mwenyezi Mungu alikuwa akimpa neema na ikram Ibrahim, hajawahi kumpa mtu mwingine yoyote. Ndio maana akasemaje? Innahu kana bi hafiya wa a'tazilukum wama tad'una min duni llah wama ta'buduna min duni llah wa ad'u rabbi. Mimi Mola wangu najua alivyo nifanya mwingi wa kunineemesha kila mara, hatonikosesha hata nikimuomba.
Atanipa. Basi Mwenyezi Mungu unadhani atamwacha Khalil aunguze moto na watu waliokuwa mshiriki? La. Ndio Bwana Mtume anatuambia Nabii Ibrahim wakati yuko juu juu ya anga, ndo amerushwa ile, yuko hewani, hajatumbukia katika moto, alikuwa anasema maneno haya, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, anayenitosha mimi ni Mwenyezi Mungu na neema ya kutegemewa ni yeye, hakuna mtu mwingine. Inasemekana hata Jibrili alikuja akamwambia Ibrahim, alaka haja, Ibrahim, una shida yoyote leo? Kuna kitu tukufanyie? Akamwambia amma minka fala, ama kutoka kwako mimi sina haja yoyote. Ibrahim alikuwa na yaqeen na iman kwamba Mungu hawezi kuniacha na kwake yeye ndo naelekea. Amma minka fala, kama haja kutoka kwako na. Tunasoma nini katika Qasasul Anbiya? Mungu anaposema inna Ibrahima kana umma, Ibrahim ilikuwa ni qudwa, ni umma. Ukitafsiri neno umma kwamba yeye mmoja ilikuwa ni sawa sawa na population yote ya watu, kwa iman na kwa harakati na kwa ikhlas na kwa taqwa na tawakkul ala Allah. Nasema la amma minka fala, hasbi rabbi bihali, Mungu anaijua hali yangu, basi mwachieni mwenyewe. Nasema hasbi Allah wa ni'mal wakil. Na hii dua ndugu zangu ichukueni, hii ni dua ya Qur'an, ifanyieni kazi, sio dua ya Ibrahim tu, ni duaul mankubin, duaul mazlumin, ni dua ya watu waliodhulumiwa. Mtu akikudhulumu mwambie hasbi Allah wa ni'mal wakil. Kama unahisi nguvu za kuipigania haki yako huna, itafute haki yako kwanza kwa nguvu zote. La, umeshindwa, umekuwa ni ajizi wa kupata haki yako, sema hasbi Allah wa ni'mal wakil, anayenitosha mimi ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Nguvu zako na za adui yako haziwe sawa, haziko sawa, sema hasbi Allah wa ni'mal wakil. Angalia katika suratu Ali Imran, Allah anasema alladhina qala lahumun nasu inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Waislamu walitishwa, wakaambiwa hakika makafiri wamekusanya aina mbalimbali ya silaha, mmewapiga katika Jabal Uhud, wamekwenda tena wamejikusanya upya, wanakuja kwa nguvu zao zote, na sasa hivi wamekasirika, wanakuja mpaka kukung'oeni na watoto wenu na wake zenu na kila kitu chenu. Fakhshawhum, ogopeni. Waislamu wakasema waqalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, wakasema sisi anayetutosha nani? Ndio neno walilolisema Waislamu pamoja na Bwana Mtume. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Natija ilikuwa nini? Fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su' wattaba'u ridwana Allahi wallahu dhu fadlin adhim. Baada ya kusema maneno yale, fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su, wakaondoka Waislamu kwa fadla za Mwenyezi Mungu na rehema zake na ulinzi wake, hawakupatikana na lolote lenye kukera wala baya lolote halikuwasibu, kwa sababu alisemaje? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na hiyo ndio dua ya Nabii Ibrahim aliposema tu neno hasbi Allah wa ni'mal wakil, jawabu ilikuwa nini Waislamu katika suratul Anbiya? Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaida faja'alnahumul akhsarin. Katika aya nyingine faja'alnahumul asfalin, walitaka kumfanyia Nabii Ibrahim vitimbi, lakini tukawafanya wao ndo walofeli, wao ndo waliokosa, wao ndo waliodhalilika. Qulna, tukauambia moto, ya naru, ewe moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsarin. Ewe moto we. Katika sifa za moto ni kuchoma.
Lakini kitu chochote unachokijua wewe hakifanyi kazi bila ya amri ya Allah. Katika sifa za kisu ni kukata, lakini hicho kisu na huo moto hauwezi kukata wala kuchoma kama Mwenyezi Mungu hajatia amri yake pale. Naam, vyote hivi vinapelekeshwa na Allah. Naam, katika hali kama hiyo Mwenyezi Mungu alitoa oda tu kwa moto, na ulama wanasema kwa amri hilo, amri ile sio moto ule uliokuwa pale, moto wa dunia nzima siku ile haukufanya kazi, watu hawakupika siku hiyo, haukufanya kazi. Kulna, tukasema ya naru, ewe moto, kuni bardan, kuwa baridi, wa salaman, sio baridi tu, na amani. Na Sayyidina Abdullah ibn Abbas anasema wallahi, asingesema Mwenyezi Mungu wa salaman, basi ile baridi yake ingemdhuru Nabii Ibrahim, lakini bardan wa salama, sio baridi tupu. Ewe moto kuwa baridi na amani kwa huyu Ibrahim. Basi kuingizwa katika ule moto ulikaa kwa muda wa siku 40 haujazimika. Nabii Ibrahim yumo ndani na watu wako kwa mbali wanatizama waone mifupa ilivyosagwa na moto mkali. Lakini baada ya muda moto kufa na kuzimika, waliona ajabu. Walimwona mtu kakaa tena katika kiti, tena yuko katika hali ya happiness kabisa, furaha. Wakienda wakitizama, wanampata ni Ibrahim alayhi salam, hakuungua. Ulama wanasema lam tuhriqu an-nara illa al-habail, moto haukuchoma isipokuwa kamba alizokuwa kafungwa nazo Ibrahim. Ulikatazwa na Mwenyezi Mungu usifanye kazi na haukufanya kazi. Kazi uliyofanya ni kuunguza kamba zilizofungwa katika miguu na mikono Nabii Ibrahim. Na alipoulizwa Ibrahim, tuambie katika maisha yako yote ni lipi lilokuwa linakufurahisha zaidi katika maisha yako? Akasema siku zile 40 nilizokuwa katika moto walionichoma, ndo katika siku ambazo za neema sijawahi kuona siku za furaha kama zile. Yaani mtu unaweza kukumbuka katika maisha yako kwamba kuna kipindi fulani nilikuwa katika neema kubwa. Basi Ibrahim anasema kuntu fi na'ma ma raaitu a'dhama minha indama alqawni fi an-nar, waliponitupa katika moto pale, basi furaha na maisha matamu kabisa sijawahi kuona mfano wake pale. Unapofanya kazi ya Allah, Mwenyezi Mungu hawezi kukutupa hivi hivi. Raghma unufi almunkirin wadh-dhalimin. Lakini angalia, watu wakapata mauidha, lakini hawakuslimu, hawakumwamini Mungu isipokuwa mtu mmoja tu alipokuwa pale, alikuwa akiitwa Lut alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Kwa hiyo tunamaanisha hapa kwamba Nabii Lut alikuwepo wakati wa nani? Nabii Ibrahim. Na Nabii Lut ni ibnu akhi Ibrahim, ni mwana wa ndugu wa Ibrahim. Jina lake Lut ibn Haran ibn Azar, na Sayyidina Ibrahim anaitwa Ibrahim ibn Azar. Kwa hiyo Lut ni mwana wa ndugu wa Nabii nani? Ibrahim. Na wakati ule pale anachomwa, Nabii Lut alikuwepo. Tizama, Qur'ani ikathibitisha hayo, ikasema faamana lahu Lut waqala inni muhajirun ila rabbi. Kwa hiyo katika watu waliokuwa pale wote wakitizama, pamoja na miujiza ya kuunguzwa kwamba kuungua kwake hakukutekelezeka, hawakuamini isipokuwa mtu mmoja alikuwa pale, yeye ndo akisadikisha maneno yale, anaitwa Lut ibn Haran. Ndugu zangu, katika mazingira kama haya lazima habari itakuwa inaenea katika kila mitaa. Yuko bwana kachomwa, hakuungua. Wenye kusema ni mchawi watasema, wenye kusema si mtu watasema. Alhasili ikafika habari kwa mtu mmoja anaitwa Namrud ibn Kan'an. Namrud ibn Kan'an alikuwa ni mfalme wa aina yake, na wanahistoria wanasema malaku dunya arbaa, watu wanne ndio walomiliki hii dunia sehemu kubwa sana.
Katika wafalme wanaotajika mpaka leo, arba'atun min almuluk, Sayyiduna Sulaiman bin Daud na bwana mmoja anaitwa Dhul Qarnain. Hao ni Waislamu wawili, mmoja nabii na huyu mfalme anaitwa nani? Dhul Qarnain, ambaye imesimuliwa habari yake katika Suratul Kahf, wayasalunaka an Dhil Qarnain qul saatlu alaykum minhu dhikra. Wawili ni makafiri, mmoja ni huyu Kanaan, Namrud ibn Kanaan, wa pili akiitwa Bukhtu Nassar. Waislamu wawili na makafiri wawili, mu'minan wa kafiran, Sayyiduna Sulaiman, Sayyiduna Dhul Qarnain na Bukhtu Nassar na Namrud ibn Kanaan ambaye alikuwa mfalme katika mji wa Babil huko Iraq. Na hapo mantika haya ndo tunayoyasimulia sasa hivi. Baada ya kusikia habari hizo, akawatuma jeshi lake, askari wake wamkamate Ibrahimu wamlete mbele yake, kwa sababu yeye pamoja na ufalme aliokuwa nao alighurika, akajitangazia uungu kwamba yeye ni Mungu. Na baada ya kusikia kwamba yupo mtu mwingine ana Mungu mwingine pamoja na miungu wale masanamu, na yeye amejiingiza katika ungu, watu walikuwa wakimwabudu. Kaambia, leteni huyo kijana anayeitwa Ibrahim, aiti kafanya miujiza, sijui Mungu wake kamfanyia nini, nataka na yeye munadhara, mpate na yeye kuzungumza naye. Akatafutwa Ibrahim, akakamatwa, akapelekwa. Aliposimama mbele ya Namrud akamwambia, man hadha alilah, hebu nipe habari kuhusu huyu Mungu wako ambaye anaweza kufanya mambo ambayo mimi siwezi, kwani anaweza kufanya kitu gani? Ibrahim akamwambia, Mungu wangu ni yule ambaye katika sifa zake yeye ndo mwenye kuhuisha na yeye ndo mwenye kufisha. Hilo ni jambo kubwa. Sababu zote za uhai na sababu zote za kumfanya kiumbe anatokwa na roho, hiyo ni kazi yake Allah. Kampa introduction ndogo tu kwamba Mungu ninayemwabudu mimi ni yule ambaye anahuisha na kufisha. Namrudi akacheka kwa kejeli, akamwambia, na maana hiyo ndo kazi ya Mungu wako ambaye unamwabudu wewe. Naam, yuhyi wa yumit, bas anahuisha na fisha, na wa ana uhyi wa umit. Hata mimi kazi hiyo ninaiweza ya kuhuisha na kufisha, ndio maana nikajitangazia uungu. Akatoa oda katika jela yake, kulikuwa na watu wawili wamehukumiwa kunyongwa. Nikamwambia waleteni hao mabwana wawili, wakaletwa mbele yake. Sasa unaona hawa wote wamehukumiwa kunyongwa, lakini kwa uwezo wangu huyu mkateni kichwa. Kakatwa kichwa mmoja pale pale kafa. Kaambia na huyu mwacheni aende zake, kuanzia leo yuko hai, hatakufa huyu. Akaondolewa, akasamehewa. Akasema unzur, laqad ahyaytu rajulan wa qataltu al-akhar, mmoja nimemhuisha, mmoja nimemfisha. Angalia jeuri na kibri, na wala silo alilolikusudia Nabii Ibrahim. Kama hivi ndio kuhuisha na kufisha, basi miungu ni wengi duniani, maana wauaji wako wengi. Ndio Allah anasemaje? Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit. Allah anamwambia mtume wake, alam tara, hukupata habari, hukuona, ila alladhi hajja Ibrahim, yule mtu aliyomhoji Nabii Ibrahim fi rabbi, kuhusu Mola wake, an atahu Allahu almulk. Jeuri hiyo ni kwa nini? Kwa sababu tu Mungu amempa ufalme, ya'muru wa yutaa, mpaka akajitangazia uungu kwa sababu ya ufalme, neema ya Mungu, akashindwa kumshukuria Allah. An atahu Allahu almulk idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Ibrahim alimwambia Mola wangu ni yule mwenye kuhuisha na kufisha, na yeye akasemaje? Qala ana uhyi wa umit. Ibrahim hakushindana naye sana katika pointi hiyo.
Mara nyingi watu wenye busara na hekima huwa hawashindani na watu majahili. Kama mwingine hapa akasema, wewe hujafahamu, wewe una wazimu, wewe hivi, wewe hapana. Intakala ila hujjatin ukhra, alimwacha pale pale na ubaramaki wake na ujahili wake, akaondoka kwenye point akaenda kwenda kwenye point nyingine. Qala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib. Akamwambia basi kama hilo naliweza sawa, na Mungu wangu miongoni mwa kazi anazozifanya huwa analitoa jua kila siku mashariki linakwenda magharibi. Sasa wewe leo litoe magharibi liende mashariki. Qur'an inasemaje? Fabuhita. Buhita ile kuchanganyikiwa, macho anayepeleka juu akirudisha huku, mikono anairudisha, maanake hajui afanye nini. Lile suala lilikuwa zito, lilimzungusha likamweka kitimoto, ikawa anatafuta sehemu ya nusra hapati. Sasa fanya hivyo, Ibrahim katulia, anasubiri kama alivyohuisha na kufisha. Sasa alitoe jua magharibi liende zake wapi? Mashariki. Yani libadilishe system hiyo, ghair hadha nidham, wewe badilisha hiyo system sasa, mwache Mungu leo apumzike, wewe jua litoe magharibi liende zake mashariki, siwe ndo Mungu. Fabuhita alladhi kafar wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Akachanganyikiwa, akatahayari, akashindwa na hoja hiyo. Na Mwenyezi Mungu hawapi hidaya watu madhalim, kwa sababu tayari wameshajihakikishia muhuri katika dhalali mubin. Sayyiduna Ibrahim hapa akashinda, lakini hakuaminiwa vile vile, na wakamfanyia ubaya wa kutaka kumuua na wakamfukuza katika nchi ya Babil. Huku nyuma Namrudi alitumiwa malaika, akatumiwa watu wengine kuja kumpa dawa, lakini hakuamini, bali aliyeka jeshi akasema, mimi namsubiri huyo Mungu wa Ibrahim na jeshi langu liko tayari. Galia alivyokuwa majnun, kaeka jeshi na silaha, anamsubiri Mungu wa Nabii Ibrahim kuja kupambana naye. Nabii Ibrahim ameondoka zake, jeshi Mwenyezi Mungu alilolituma ilikuwa ni jeshi la mbu, bauda. Wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Allah anasema hakuna mwenye kujua jeshi la Mola wako isipokuwa mwenyewe, anajua mwenyewe wanajeshi wake. Mara anatuma upepo, ndo jeshi lake. Mara utaona anatuma tairan ababil, ndege wadhaifu. Mara utaona Mwenyezi Mungu anatuma maji, tufan. Mungu anajua mwenyewe majeshi yake. Akikutumia moja katika hayo usalimiki. Basi Namrudi amekaa, Mwenyezi Mungu akatuma mbu, jeshi la mbu. Ulama tarikh wanasema wale mbu walikuja wakatafuna mpaka panga zao walizokuwa wamezikamata, mpaka mili yao, wakawala watu mpaka nyama zao, wakabakisha mifupa tu. Mmoja ndo aloingia katika masikio ya Namrud ibn Kanaan. Yule mbu, wanasema ulama tarikh, alibakia katika kichwa cha Namrud miaka 400. Namrud, hawa watu walikuwa wanaishi umri mrefu, 400 sana fi dakhil ras, yuko ndani ya kichwa anapiga ile music yake mbu ambayo tunaijua, hatulii hata kama yuko ndani ya jaufi ya kichwa. Namrudi akawa hawezi kutulizana mpaka apigwe pigwe kichwa kidogo, kipigwa pigwa gongo ndo anatulia kidogo, mbu anatulia. Hizaya na idhilali. Hadha huwa alladhi yuhyi wa yumit, huyu ndo aliyejipa sifa ya kuhuisha na kufisha. Leo anapigwa pigwa kichwa ndo anatulia, baadaye anarudi mbu katika shughuli zake, anapiga muziki yake ndani ya kichwa ile, anaimba kule ndani. Namrudi tena kupigwa kwenye kichwa, alikuwa akipigwa kwa kiatu, maana mbu alikuwa hakubali kupigwa kitu kingine chochote mpaka apigwe kwa kiatu. Ni fedheha ya mtu anayedai mpaka mwisho akasema, jamani, huyu mbu mnamdekeza kumpiga piga kidogo kidogo, hebu pigeni kwa nguvu.
Kaja mtu wa miraba minne akampiga gongo la kichwa, safari. Na hayo yote ni kuonyesha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Sayyiduna Ibrahim kuna siku akakaa akafikiria kuhusu utendakazi wa Allah. Hili suala la kuhuisha na kufisha, akamwambia Mwenyezi Mungu, nataka unionyeshe kwa macho yako, kwa macho yangu unavyohuisha na kufisha, waliokufa unawafufua vipi? Kwa macho yangu mimi nataka kuona. Ulama wanasema arada Ibrahimu an yantakila min ilmi lyaqin ila aini lyaqin. Ibrahim alitaka kuondoka katika marhala ya elimu ya yaqini aliyokuwa nayo, aone kwa macho ya yaqini namna Mungu anavyofanya utenda kazi ule. Ndio Allah akasema hivi, Idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyi lmauta. Ibrahim alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, arini, nionyeshe, kaifa tuhyi lmauta, vipi unahuisha wafu, kilichokufa unakifufua vipi? Allah akamuuliza mtume wake Ibrahim, awalam tu'min, kwani huamini kama mimi nafanya kazi hiyo kweli? Bala ya Rab, sio hayo, mimi naamini kama wewe unahuisha unafisha, walakin liyatma'inna qalbi, nataka huu moyo wangu uzidi kutulia, nionyeshe ya Rab. Tunasema alikuwa ni mpenzi wake, rafiki wake, sahibu wake, Khalilur Rahman. Basi walikuwa wanaongea na Allah. Rabbi arini kaifa tuhyi lmauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayri fasruhunna ilayk. Akamwambia sasa nikuonyeshe, chukua ndege wanne Ibrahim. Ibrahim katafuta ndege wanne. Hao ndege wanne wachinje wote, kata kata vinyama nyama mpaka mabele yao yachanganye changanye kila mahali. Kachinja kama ni kunguru, njiwa na wengine, kachinja wote, alafu akachanganya changanya nyama zao mpaka mifupa, kila kitu, mpaka nyoya, mabele yao mix. Kisha vichwa vyao akavikamata mkononi, vichwa vya ndege wote wanne. Akawaambia, naam, mmeshachukua ndege? Naam. Fasurhunna ilaik thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a. Kisha wote hao ndege waliowachinja waeke katika kila jabali sehemu, makundi makundi ya nyama zao. Kundi hili, kundi hili, kundi hili, nyama zile ulizozichanganya ziweke sehemu sehemu katika majabali. Thumma du'uhun, alafu weka pembeni, waite wale ndege uliowachinja, waambie njoni. Yatina kasaya, utaona watakapokujia. Akawaita Nabii Ibrahim baada ya kufanya kazi hiyo, akawaita, haya njoni. Anasema zile nyama zikaanza kuruka za njiwa, zikaenda katika sehemu yake zote, zikajivisha na mifupa na nywele zake na mabele yake. Akaanza kupiga mabawa bila ya kichwa. Na yule mwingine, kila mnyama akachukua nyama zake, mifupa yake na damu yake, mpaka damu ikawa inaruka inaingia katika sehemu ilikohusika. Kisha wakaruka ndege wote hata bila ya vichwa, wanakwenda katika mikono ya Nabii Ibrahim kwenda kujivisha vichwa vyao. Allah, vichwa vyao. Sasa Ibrahim alikuwa akifanya, akitesti, akiona kunguru anakuja anamwekea kichwa cha njiwa, anakataa. Sema sio cha kwangu. La ilaha illa Allah. Naam. Akimwekea yule ndege kichwa si chake, la akimwekea cha kwake, amevaa kichwa chake, amerudi amekuwa ndege hai. Naam. Thumma du'uhunna yatinaka sa'ya wa'lam anna Allaha azizun hakim. Mwenyezi Mungu ni mshindi mwenye hekima. Hii ni simple, anakuonyesha tu namna gani anavyohuisha kilichokufa. Ndege hao umewachinja, umewakatakata vinyama vinyama, umemix nyama za huyu kati ya huku na kule, na bado Mwenyezi Mungu amewarudisha katika hali yao ya kawaida.
Kapata na ilmu ya aini liyaqin, kaona kwa macho yake Nabii Ibrahim. Sasa hapa akafunga safari ya kwenda zake sehemu inaitwa Damashq, Suria. Nabii Ibrahim akaondoka Babil akaenda zake Syria. Hapa Syria aliishi miaka naye, akawa katika kijiji kinaitwa Harran. Hiki kijiji watu wake walikuwa hawaabudu masanamu, lakini walikuwa na miungu wao. Miungu wao walikuwa ni sayari. Hizi sayari za Venus, Atarid, Pluto, Almarikh, hizo sayari zile, basi wao ndo walikuwa wakiziabudu. Usiku unapochomoza nyota zikaanza kuonekana, miungu wao ndo nyota hizo. Kila anapofika Ibrahim anaona mashaka, kule nimeondoka watu wanaabudia masanamu, hapa sasa wanaabudia viumbe, nyota na sayari. Akataka kuanza kazi yake ya dawa kama kawaida yake, lakini usiku unapoona watu wote wamekusanyika, ikishaingia kiza tu ndo watu wanaingia katika ibada, wanazigeukia nyota ziliko, wanaanza kufanya ibada zao. Nabii Ibrahim na yeye akaingia katika kundi, lakini kwanza aliingia kwa njia ya hekima. Unajua duatu katika mikakati na sharti za da'wa, Mwenyezi Mungu asema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, walinganie watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mazuri, maneno mazuri. Na Nabii Ibrahim akusimama, nyinyi ni washenzi, mnaabudia masanamu, mnaabudia nyota, mtakupigeni mikwaju, mtafanya la. Yeye kaona watu wanaondoka, wameshakuwa na bashasha, mnakwenda wapi? Sema tunaenda sasa, miungu yetu inatoka, sasa twendeni. Na yeye yupo katika kundi. Allah anatoa habari, anasemaje katika Suratul An'am? Anasemaje? Wakadhalika nuri Ibrahima malakuta as-samawati wal ardi waliyakuna minal muqinin. Falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaba qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin. Usiku ulipoingia ikatokezea sayari hiyo, watu wakaanza ibada. Na yeye akasemaje Ibrahim? Hadha rabbi, njoni njoni, Mungu wangu huyu hapa. Ibrahim anasema hadha rabbi, Mungu wangu huyu hapa, njoni mtizame alivyokuwa anang'ara na anapendeza. Haiwi kwamba ndo kweli Mungu wake, la, anataka kuwapa hoja baadaye. Falamma afal, lakini nyota hazidumu, mara zinaondoka. Sasa ilipoondoka ile sayari au ile nyota ilipoondoka, Ibrahim, sasa Mungu wangu anakwenda wapi? Mbona kaondoka? Sasa nikiwa na shida mimi nitaenda wapi? Sasa hivi kinipata emergency, sasa nimuombe nani? Maana inatokezea hala tu tawari. Mimi namtaka Mungu ambaye yupo daima, haondoki, 24 hours nikimhitajia yupo. Sasa Mungu wangu kishaondoka, nifanye nini mimi? Niende kwa Mungu wa nani? Sasa watu wanapata ile message, lakini kweli sasa kama Mungu anaondoka, sasa huku tena tukivamiwa, tukiomba tumuombe nani sasa? Ndio kasemaje? Falamma afala qala la uhibbu al-afilin. Ilipozimika ile nyota, akasema sipendi wenye kuzimika. Kama Mungu anazimika, mimi sina haja naye. Wala sipendi wenye kutoweka. Kama Mungu anatoweka, huyo simtaki, ni dhaifu. Falamma raa al-qamara bazighan qala hadha rabbi. Mara muda mchache ukatoka mwezi sasa, sema aha, sasa huyu ndo Mungu wangu, maana ni mkubwa kuliko ile nyota niloiona mwanzo. Huyu atanifaa, huyu ndo Mungu wangu. Baada ya muda mchache na mwezi ukaondoka. Falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqaumi dhallin. Akasema Mungu asiponiongoza Mungu wangu asiponiongoza, anawaambia wale, anawapa indication kwamba lazima kuna Mungu, na huyo Mungu asiponiongoza kumjua nitakuwa miongoni mwa watu waliopotea. Lazima aniongoze nimjue. Kama ni hizi sayari na miezi yenye kuondoka hii, haiwezekani kwa miungu. Watu wanapata message. Falamma raa ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifa wama ana minal mushrikin. Sasa asubuhi ilipokucha jua likaanza kuchomoza. Lilipochomoza jua tu Ibrahim akasema, huyu ndo atakuwa Mungu wangu na huyu ndo mkubwa kuliko hata nyota na mwezi na sayari nyingine. Hadha rabbi hadha akbar. Baada ya muda mchache nalo jua likazama. Lilipozama akawaambia, bwana msikilizeni, ya qaumi, enyi watu wangu, inni bari'un mimma tushrikun, mimi niko mbali na hivyo vitu mnavyomshirikisha Mungu navyo, vyote hivyo ni shirki kabisa. Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana minal mushrikin, mimi nimeelekeza uso wangu kwa yule ambaye ameumba mbingu na ardhi, kuacha mila zote, hanifan, maanake mimi ni Muislamu. Ha antum haulai hajajtum fima lakum bihi ilm falima tuhajjuna fima laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Inna awla nnasi biibrahima lalladhina ittaba'uhu wa hadha an-nabiy walladhina amanu wallahu waliyul mu'minin. Allah anatoa certificate ya tazkia, anayoeleza Ibrahim ni nani na sisi Waislamu kwa Ibrahim tumehusiana naye vipi. Mbona mnaelezea habari za Ibrahim? Wama unzilat at-taurat wal injilu illa min ba'di, na Taurat na Injili zimeshuka baada ya Ibrahim kishaondoka zamani. Afala taqilun, hamna akili? Allah anauliza. Ha antum, enyi haula hajajtum fima lakum bihi ilm, mmezungumza, mmehoji mambo ambayo mnayajua. Falima tuhajuna fima laysa lakum bihi ilm, mbona sasa hivi mnazungumza mambo msiyoyajua kuhusu Ibrahim? Wallahu ya'lam, na Mungu ndo mwenye kujua. Wa antum la ta'lamun, nyinyi hamjui chochote. Sasa kama Mungu anajua, anachokijua yeye nini? Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima, hakuwa Myahudi wala hakuwa Mnasara, lakini alikuwa ni Muislamu safi. Wama kana minal mushrikin. Kisha akasemaje? Inna aula nnasi bi Ibrahim, hakika watu waliokuwa wana haki zaidi ya kujinasibisha na Ibrahim, lalladhina tabauhu, ni wale waliomfuata Ibrahim, wa hadha nabii, na waliomfuata huyu mtume. Nani mtume huyo hapo? Ismu ishara hii inakwenda kwa Mtume Muhammad. Inna aula nnasi bi Ibrahima lalladhina tabauhu wa hadha nabii walladhina amanu wallahu waliyul mu'minin. Basi sisi na Ibrahim tuko karibu sana na ni watu wake mno, kwa mujibu wa maneno ya Qur'ani yalivyokuja na mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alivyotuhadithia. Nabii Ibrahim akahojiana naye sana watu wake pale Haran, wahajahu qaumu, Wakamhoji, kwa nini unamshirikisha Mungu? Wewe unamwacha Mungu huyu, nyota, mwezi, ni utalaanika, watakutesa miungu hawa, usifuate Mungu mwingine. Nasema mimi siogopi kitu chochote katika hayo, mimi nimeelekeza uso wangu kwa Allah mmoja, na kwa nini niogope? Nyinyi hamuogopi chochote katika shirki yenu. Ibrahim baada ya kukaa pale Haran kwa muda mrefu, pale ndipo alipoamua sasa kuondoka, na wakati huo tayari amelikuwa ameshamuoa mkewe Sayyida Sara. Tulieleza Sayyida Sara kwamba alikuwa ni ajmalu mraa. Neno hili lichukue vizuri. Baada ya Sayyida Hawa, Bibi Sara ni mrembo wa wanawake wote baada ya Bibi Sara, Hawa. Ibrahim alayhi salam alikuwa akimpenda sana Sayyida Sara kwa sababu alikuwa ni aqila, amila, abida, mfanye ibada mkubwa, na alikuwa na subra kubwa. Lakini miongoni mwa mambo ambayo ilikuwa ni mitihani Mungu amempa, alikuwa hazai, alikuwa ni tasa. Pamoja na hayo, Nabii Ibrahim alikuwa akimpenda hubban jamman. Siku moja wakaondoka kutoka Haran wakaenda zao Misri. Hizi zote ni hijra, min Babil ila Haran wa min Haran ila Masr. Ameondoka Babil Iraq kwenda Suria, Haran kutoka Syria na kwenda zake sasa wapi? Misri, akiandamana na nani? Na mkewe Bibi Sara. Pale Misri alikuwepo mfalme mwingine, na mfalme wa Misri alikuwa ni jabbar, mwovu, fajir, fasik, mzinifu. Na miongoni mwa mambo alikuwa anayopenda alikuwa ni mbakaji. Maana anawachukua wanawake mikononi mwa watu wao, na ilikuwa amejiwekea sheria, anasema ikiwa mwanamke ni mzuri yoyote aulizwe yule aliyekuwa anaandamana naye, kama ni nduguye alikuwa anamwacha, lakini kama ni mumewe alikuwa anamuua mumewe, alafu anamchukua mwanamke. Katika ujabari aliokuwa nao huyu mfalme wa Misri ilikuwa ni kitu cha ajabu. Sasa Nabii Ibrahim ilikuwa ni hatari kubwa sana kwenda na mkewe Misri, kwa sababu mke mwenyewe kwanza ajmalu mraa, mwanamke mzuri kuliko wote, na akimuona mfalme wa Misri itakuwa matatizo. Sayyiduna Ibrahim akaingia Misri, akapata hizo habari, akajua hapa kutakuwa na mtihani. Askari wakapeleka habari kwa mfalme wa Misri, laqad dakhala al-yawm rajulun wa ma'ahu imra'a ma ra'ayna ajmala minha. Mashushushu wale wakapeleka habari kwa mfalme, maana wanajua kwamba haya ndo mambo yake. Unajua bwana, leo ameingia bwana mmoja na mwanamke mrembo hatujawahi kuona mfano wake. Ala, macho yameshamtoka. Anasema siku moja Juha aliambiwa na mfalme, pita kila mahali, alafu chukua data za watu wanaowaogopa wake zao. Kila anayemwogopa mkewe mpige faini, atoe punda mmoja, maana wamekithiri watu kuwaogopa wake zao. Kila akipita mahali akisikiliza mazungumzo yanavyokwenda, anawapiga watu faini, maana wengi wanaogopa wake. Sasa baada ya kuleta takrir, report kwa mfalme, akamwambia, unajua mfalme, kwa sauti kubwa, katika pita pita yangu huko bwana, nimefika mahali nimeona mwanamke mrembo sana, na huyo mwanamke bwana hamfai mtu yoyote isipokuwa mfalme. Mfalme kaambia, pole pole mama, watoto wanasikia. Mbona unazungumza kwa nguvu? Amezungumza. Akamwambia, wewe na wewe toa punda wawili, kumbe na wewe unamuogopa. Akamwambia, katika pita pita yangu huko Nimepata mwanamke mchuma, maanake wanasema vijana, huyo hamfai mtu yoyote mwingine. Kama atamfaa mtu, anakufaa wewe mfalme. Mfalme ambia pole pole, asije akasikia huko, akisikia itakuwa balaa. Basi anamwambia na wewe itabidi utoe punda wawili, maana wewe ndo mfalme, wote wengine wametoa mmoja mmoja, maana kumbe na wewe unamuogopa kwako, unaogopa. Na basi wamemwambia bwana, katika huu mji ameingia mwanamke mara aina ajmal ala mzuri kuliko naam, isalu, muulizeni, lianna almar'ata birifqati Ibrahim, isalu dhalika arrajul, muulizeni man yakunu huwa laha, anakuwa nani kwake? Akiwa ni mumewe anajua nini, atauawa dharba. Kama ni ndugu yake basi akenda akaulizwa. Ibrahim akawa ameshapata hizo information, akamwambia Sara, wakikuuliza wewe nani, mwambie mimi kaka yako, na mimi nitasema wewe dada yangu. Kwa sababu gani? Asema lianna ala hadha alwajh, ala hadhihi al-ard, katika hii dunia sasa hivi laisa hunaka mu'min, hakuna mtu mu'min aliosilimu aliokuwa na imani siwa isipokuwa mimi wa anti nawe, basi sisi wawili tu, hakuna mwingine, wote makafiri hao. Sasa huyu mfalme amejiwekea mambo fulani. Kwa hiyo akija akikuuliza we nani, sema mimi kakako. Na hii ilikuwa ni uongo aliyoutumia pia Nabii Ibrahim katika zile alizozitaja Mtume kwamba thalatha kadhabat. Mtume Ibrahim alidanganya katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza alisema mi mgonjwa, kumbe hakuwa mgonjwa, alikuwa mzima. Sehemu ya pili akasema masanamu wamevunjana wenyewe kwa wenyewe, kumbe kawavunja yeye. Sehemu ya tatu alisema huyu dadangu, kumbe ni mke wake. Lakini zote ni uongo katika maslaha, na alikuwa anajutia juu ya uongo huo. Sikwambii sisi ulikuwa hatuna maslahi yoyote ya uongo, tunadanganya bila ya hofu, mpaka Mungu tutataka kumdanganya siku ya Kiyama. Maana watu wanasema, Qur'an inasema fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, siku watasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, watu wataapa kama vile walivyokuapieni nyie duniani. Atamwambia Mungu, wallahi Mungu unanidhulumu, wallahi mimi sikufanya, wallahi siyajui. Wataapa pia. Qur'an inasema watasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, fayahlifuna lahu, watamwapia Mungu kama yahlifuna lakum, kama wanavyokuapieni nyie. Mtu anaapa na viapo vyote, wallahi sijui, wallahi mimi sikuwepo. Kumbe alikuwepo, kumbe anajua, kumbe alifanya. Na Mungu pia watamfanya hivyo hivyo, wallahi Mungu, hapa malaika wako wamenidhulumu, wallahi mimi sikufanya. Na Mungu watamwapia vile vile. Basi Nabii Ibrahim amekaa pembeni, mara wanakuja askari wanauliza, man ant, man takunu, wewe unakuwa kwa huyu nani? Huyu dada yangu, huyu kaka yangu. Wakamchukua mwanamke yule, wakamwacha yule mumewe Nabii Ibrahim, wakaenda naye kwa mfalme. History inasema Nabii Ibrahim Mwenyezi Mungu alimuonyesha kana mfano wa kile kitendo cha kuonyeshwa katika television live kwa mtu. Basi Nabii Ibrahim Mungu alitaka kumpa utulivu. Mke wangu ndo anakwenda kule na sifa za yule mtu ni kadha kadha kadha. Basi Mwenyezi Mungu alitaka kumtuliza Nabii Ibrahim, akamwambia nitakuonyesha na anachokifanya na kila kitu chake, usiwe na wasiwasi na mke wako. Basi akaondoka Nabii Ibrahim, akawa anaona mpaka kufika katika geti la jumba la mfalme. Nabii Ibrahim anaona mpaka ndani ya chumba alichoingizwa mwanamke yule. Nabii Ibrahim alikuwa anaona hakuna kitu chochote, lianna Allah kashafa lahu alhijab, Mungu amemuondoshea sitara yote, kila kitu anaona. Kufika mfalme alipoona uzuri wa Bibi Sara akawa anajiramba ramba midomo, na anasema kwa nini asiwe wa kwangu huyu? Pale pale hakuweza kujizuia, akaanza kumkamata. Kufika mkono unataka kukamata katika sehemu, mkono ukabadilika, uka paralyze mkono wa Jabari mfalme ukapooza.
Bibi Sara alipoingia katika mlango wa mtu yule, alikuwa ana maneno anayasema, Allahumma in kunta ta'lam annani, ewe Mola, unajua kama mimi ahsantu farji, nimejichunga na nikajiheshimu, illa lizauji, isipokuwa kwa mume wangu tu, hakuna mwanamume mwingine amenigusa. Ya Rabbi, unajua hilo. Fala tusallit alayya alkafir, usije ukampa nafasi ya kunifedhehesha kafiri huyu. Hiyo ilikuwa ni dua anamwambia Mwenyezi Mungu Bibi Sara. Angalia dua hizi. Kisa hiki kinanikumbusha kule Syria. Bwana mmoja katika sehemu zake za kupita pita alipita katika kaburi, akaona sehemu imeandikwa hadha qabrul miski. Zamani walikuwa na watu wana kawaida ya kuandika majina katika makaburi, kaburi la fulani, na mpaka leo. Basi akaona kaburi imeandikwa hadha qabrul miski, hili ni kaburi la Miski. Kuna kijana alikufa zamani, alikuwa akiuza vitambara, anaitwa Miski. Akauliza, ma qissatul miski hadha, hebu nielezeni kisa cha Miski ilikuwaje? Akaambia Miski ni mtoto kijana barabara shab, lakini alikuwa mcha Mungu. Alifanya kazi ya kuuza vitambara, na wewe unajua wadau wa vitambara ni akina nani? Material. Hao wanawake wazimu wakiona material. Basi wengine hukubali mpaka kuziniwa na wauzaji wa nguo ili apewe vitambara bure bure. Basi Miski alikuwa anazungusha mitaani. Siku moja akasikia sauti, huku pita huku. Akaingia katika nyumba, kuingia tu akaona mlango unafungwa. Yuko mama mmoja, imebidi amwambie kwamba mimi sikuwa na haja ya vitambara vyako, mimi nina haja ya wewe. Kwa hiyo huo mzigo wako wa vitambara weke pale, alafu ingia huko. Yule kijana kwa kuwa alikuwa mcha Mungu akamwambia, inni akhafu Allah rabbal alamin. Akina Nabii Yusuf wako wengi katika hiyo. Akamwambia, kama unajifanya mcha Mungu basi nitakuonyesha. Kama hufanyi kile ninachokutuma, kwanza nitanadi, nitapiga kelele hapa na nitasema wewe ni mwizi, ni mbakaji, umekuja kunikosea heshima na adabu, uone kipigo utakachopata. Ukitaka salama yako ukubali nalolitaka mimi. Hata wanawake wanaweza kuwa wabakaji. Basi pale pale mwanamume yule kijana akafikiria baina ya kunadiwa mwizi na mbakaji au kukifanya kitendo ambacho kinaitikisa arshi ya Allah, akaona hapa wacha niingie ndani basi nijisafishe kidogo, niwe tayari kufanya. Kwamba nipe fursa basi nijiandae. Wapi msalani? Akamwambia nenda, nenda huko. Akaingia kule akafanya haja yake, lakini Miski hakwenda kujisaidia na kujiweka sawa kama alivyotarajia yule mwanamke. Basi alifanya haja, kisha akamwambia Mungu, unajua kama mimi sitaki kukuasi na hichi nitakachokifanya leo ni kitendo kichafu, lakini kwa sababu nataka niokoke katika balaa, utanisamehe. Alifanya haja, alafu akachukua haja zake akajipakaa mwilini mwake. Yule mwanamke anasikia harufu nyingine sio ya kawaida mle ndani nyumbani, kuna nini? Yule bwana akatoka amejipakaa udongo ule wote kwenye, alafu kaambia sasa niko tayari. Kaambia alo, ina maana kumbe wewe una akili. Mimi naona mtu mtanashati na akili zake, kumbe una akili. Haya, toka toka, mwenda wazimu mkubwa. Kafunguliwa mlango. Basi alipotoka tu, wallahi wanasema hakukusikilikana tena harufu mbaya. Baada ya kutoka na kujikosha na kujisafisha, ikawa mwilini mwake anatoa harufu ya miski. Kila anapopita unasikia harufu, watu wanajua hapa leo kapita miski.
Watu wakipita vichochoro fulani wanasikia harufu ile, hapa leo kapita miski. Mungu amembadilishia badala ya harufu mbaya aliyojipaka kwa sababu ya kujiokoa na kitendo kichafu, Mungu akampa badala. Unadhani Mungu anakuacha hivi hivi ukifanya? Lazima kureward, lazima akupe zawadi. Inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Mungu hatupi hivi hivi mambo mazuri unayoyafanya abadan, lazima utapewa zawadi. Basi ikawa anapopita wala hajajitia manukato, lakini mwili wake tu unanukia na mwenyewe ananukia marashi ya miski mpaka kufa kwake. Ndo alipokufa akazikwa, ikawekwa kumbukumbu, hadha qabrul miski, na watu wakawa wanaelezwa kisa chake na habari zake zilivyopita huko. Vijana, tunaweza kufanya hivyo eh? Au utasema leo bahati imeniangukia, mama huyu unasema bahati imeniangukia, golden chance. A'udhu billah. Nabii Yusuf alikuwa anasemaje? Innahu la yuflihu dhalim, watu madhalim hawafaulu. Basi Sayyiduna Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, baada ya anaona mke wake anavyofanya, kapeleka mkono, fashullat yadu, kaparalyze. Ulipoparalyze yule bwana akajua huyu mwanamke kaniapiza, akamwambia fukini, niombee Mungu wako aniondolee balaa hizi na mimi nitakuruhusu uende zako. Akaomba sema, ya Rabbi, usije ukamuua, ukimuua watu watasema mimi ndo nimemuua, basi mponye. Mkono ukarudi. Uliporudi akapeleka tena, ni mzuri. Ulipopelekwa tena ukaparalyze mara ya pili kuliko mara ya kwanza. Akamwambia basi niponye tena, ukiniponya sikufanyii tena mambo machafu. Akarudisha mkono akaponywa tena, akarudisha mara ya tatu, mpaka mara ya tatu ukaparalyze zaidi kuliko mara ya kwanza. Mfalme akaona mara ya tatu, akasema basi, kawaita askari wake, akamwambia niponye, niombee kwa Mungu wako, ukiniponya nitakuacha. Kamwombea. Kisha akawaita askari wake, akamwambia khudhuha abiduha anni wallahi ma ji'tumuni bi insan innama ji'tumuni bi shaitan, huyu sio mwanadamu, huyu shetani, muondoeni sije akaniua. Akaondoshwa Bibi Sara, lakini akamwambia mpeni zawadi. Kulikuwa na mwanamke pale mtumishi anaitwa Hajar, akampa, akamwambia huyu atakutumikia, zawadi yako. Akaondoka Bibi Sara kaenda zake kwa mumewe, akamwambia laqad kafani Allah, Mungu amenitosha, hakuna kitu kibaya. Ibrahim akamwambia nimeona Mungu ameniondoshea hijab na stara, nilikuwa naona kila kitu. Tumwache Nabii Ibrahim na mkewe Sara wakiwa Misri. Inshallah kesho biidhnillahi tabaraka wa taala tutaona kilichotokea baada ya hapo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة، تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واغفر ذنوبنا وتول أمورنا وحصل خلاصنا وفك أسرانا وبلغنا ما يرضيك آمالنا واختم لنا بالباقيات الصالحات أعمارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم.
Vile habari ya hitima na maulidi hivi tuzungumze kabisa.
Inshallah baada ya salati al-isha tukishasali tutakuwa na khitma hapa baada ya isha, na pia tunakualikeni siku ya Ijumaa tutakuwa na maulid hapa baada ya salati al-isha, siku ya Ijumaa hii ambayo itakuja kesho kutwa. Adhan. Funzo ambayo mitume walitufundisha, usitegemee mfumo mmoja wa dawa. Unaweza kufanya dawa kwa mihadhara, unaweza kufanya dawa kwa munadhara, debate, unaweza kufanya dawa kwa kalamu, kwa kuandika, unaweza kufanya dawa kwa kutumia vyombo vya habari. Kuna asalibu dawa shatta, njia za kufanya dawa mbali mbali, sio lazima ufanye dawa njia moja tu, na zote hizi zinakufikisha wewe katika kulifikisha lile neno alilotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na Bwana Mtume alipotuambia balighu anni walau aya.
Kwa hiyo leo tutaeleza Nabii Ibrahim kuondoka kwake Misri na kurudi zake Palestina. Hii yote Sham ndo yote ilikuwa inaitwa Sham, Palestine. Leo zimekuwa zimegawiwa gawiwa nchi nchi, lakini zamani hakuna mipaka kama hiyo. Hii mipaka wamekuja kutuwekea baadaye na kutugawa na kutugombanisha, lakini mtu alikuwa akienda mahala popote ndo kwao. Nabii Ibrahim amezaliwa Iraq, ametoka kule amekwenda zake Sham, ametoka Sham kwenda kote anakokwenda ni kwao. Lakini sasa hivi unakokwenda si kwenu, utakuwa mgeni, na mara nyingine watakusimanga, watakwambia wewe umekuja mgeni, we hivi we vile. Lakini umma wa Kiislamu hauna mipaka wala hauna ugeni.